Ni maneno ya Mungu tangu tulipoanza dunia na sasa tungali tunasoma Biblia, na yale maneno tunayoyafikia kwa mbele yote yamo kwenye Biblia hii
Into heaven, because they're the words of God. Since the world was started, and until now, we still read the Bible. And the words we see, or the stuff that we sing now, they are all in the Bible.
tunayofanya mwaka kwa mwaka, tunaenda mbele, tunaenda tunatimiza maandiko.
Everything we do yearly, we're fulfilling the Word of God.
Maandiko yote yamo ndani ya miaka ijayo, tutaenda tunayaona kwenye Biblia.
We're fulfilling the writings that are in here for the future. May God bless you.
Ndiyo, najua tumebarikiwa kwa nyimbo
I know we've been blessed by the singing,
na tumesikia maneno mengi kutokea kwa nyimbo.
and we've heard a lot of words from the songs.
Ndiyo, na leo tunataka tufungue Biblia zetu,
And today we want to open our Bibles,
kwa sababu ijapokuwa tumebarikiwa kwa nyimbo,
because even though we were blessed by songs,
hatuwezi tukaenda bila kufungua Biblia zetu.
we can't live without opening our Bibles.
Na leo tutajifunza kuhusu Biblia tena.
And today, we will learn about the Bible.
Najua kuna kipindi cha kinapita nilihubiri kuhusu Biblia.
I know in the past, I preached about the Bible.
Kujifunza kuhusu Biblia,
We learned about the Bible.
na Biblia ni muhimu kujifunza kwa hayo kwa sababu ndiyo ina maneno ya Mungu.
And it's very important to learn about the Bible because it has the words of God.
Tunayoyafanya yote kama Wakristo
Everything we do as Christians comes from the Bible.
ni kutokea kwenye Biblia, na ndio maana tunahitaji tuijue zaidi
And that's why we have to know it deeply
ili tupate kuelewa maneno tunayoyafanya.
so that we can understand what we do.
Ndiyo tumesikia mchungaji wetu ameongelea kuhusu wimbo, na kwa sababu hatukuangalia kwenye Biblia ndio maana imeenda yani upishani kidogo,
We had our pastor. He said something about our song. And because we did not look in the Bible, that's why we always sing differently.
ila namshukuru Mungu kwa kumpa nafasi mchungaji akarekebisha mambo haya.
But I thank God that he gave our pastor that time to help us and fix that.
Kwa hiyo siku za zinapita tulijifunza kuhusu Biblia ni kamili na ni mwisho wa neno la Mungu.
In the past, we learned about the Bible that is true and is the Word of God.
Ndiyo neno tulichukulia, tulisoma hivyo.
That's what we learned. That's what we read.
Ila kwa leo tunaendelea na somo hilo, ila tutajifunza kuhusu usomaji wa Biblia.
But today, we're going to continue with that same topic, but we will learn about reading the Bible.
Je, unaweza ukakufikisha mbinguni
Can reading the Bible help you get to heaven?
ama unaweza kukusaidia kiroho?
Or can it help you spiritually?
Usomaji wa Biblia.
Reading the Bible.
Wanani wenyewe wana Biblia wafanye hivi,
How many people have their Bibles? Please put them up.
waweke juu Biblia zao.
Please raise your Bible if you have it.
Naona ni wachache sana,
I see it's only few people.
ila nikisema waoneshe masimu,
But if I say show me your phone,
yani hata mtoto ataonesha simu.
I think even a child will show their phone.
Kwa hiyo tuwe angalisho tunapokuwa hapa kwenye kanisa, Biblia
So let's be very careful. When we come to church, don't leave your Bible.
msiache Biblia nyuma.
Don't leave your Bible behind.
Tunapokuja hapa ni kusikia neno la Mungu, na hilo neno la Mungu liko kwenye Biblia.
When you come here to listen to the Word of God, and the Word of God, know that it's coming from the Bible.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Liko kwenye Biblia.
It's from the Bible.
Kwa hiyo sipendi nichukue muda mrefu sana, ila twende na kusoma maandiko yetu katika Biblia.
I don't want to waste your time. Let's go ahead and read our Bible.
Tusome katika kitabu cha Isaya.
Let's read in Isaiah.
Wasomaji najua tunao mmoja leo.
I think our readers, we only have one today.
Naona dada Esther leo hayupo.
Our sister Esther is not here.
Ni kitabu cha Isaya 34 mstari wa 16.
Let's read Isaiah. Isaiah 34:16.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
Sikia neno kuhusu kusoma kitabu.
We had the word read in the book.
Inasema kwamba someni kitabu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hii ni Biblia tofauti na yake. Hakuna hata kiumbe kimoja Kitakachokosekana. Kila kimoja kitakuwako na mwenzake, maana Mwenyezi Mungu mwenyewe ametamka hivyo. Roho yake itawakusanya hao wote.
Let's read
Kitabu cha neno la Mungu
the word, the book of the Lord.
inabidi tukisome, kina mambo yote, kinatuweka pamoja na maneno yote anayoongea yote ndio yenyewe yatafanyika.
We have to read it. It has everything. It keeps us whole. And with all the words that it says, those are the ones that will happen.
Inatakiwa tuwe pamoja kutokana na usomaji wa Biblia.
We have to be together.
Wa pili 3, tuanze ni mstari mmoja wa 15.
2 Timothy 3:15.
Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Let's read 2 Timothy 3:15 in Jesus' name. And how from childhood you have been acquainted with the sacred writings, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ Jesus. Amen.
Wakumbuka kwamba tangu utoto wako umejua maandiko takatifu ambayo yaweza kukupatia hekima iletayo wokovu kwa njia ya imani. Imani kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Imani inatoka na kusoma Biblia.
Faith comes from reading the Bible.
Inaweza ikatoka kwa kusoma Biblia,
It can come from reading the Bible.
na inaweza ikatoka kutokana na Mungu aliyekupa tangia utoto.
And it can also come from God giving it to you since childhood.
Na ndio jinsi nasema wakumbuka kwamba tangu utoto wako umejua maandiko takatifu.
And that's why it says from your childhood, you've been acquainted with sacred writings.
Tangu utoto wetu tumejua maandiko matakatifu
From your childhood, you've been acquainted with the sacred writings
ambayo yaweza kukupatia hekima.
that can give you wisdom.
Hayo maandiko yanaweza kukupatia hekima,
These writings can give you wisdom.
na hiyo hekima ni kutoka kwa neno la Mungu.
And this wisdom comes from the Word of God.
Hiyo neno la Mungu ndiyo maneno yanayokuwa kwenye Biblia.
These words of God are the words we read in the Bible.
Inamaanisha tunapoyasoma maneno ya Mungu yanaweza yakatupa hekima, kwa sababu ni maneno ya Mungu yanayoandikwa kwenye kitabu cha Biblia.
Meaning that when we read the Word of God, it can give us wisdom because they are words of God that are written in the Bible.
Ndio maana anasema kwamba inabidi tusome sana Biblia.
That's why I say that we have to read the Bible a lot.
Najua jana tulikuwa hapa kwenye maombi, niliongelea kuhusu Biblia, kitabu cha Biblia.
I know yesterday we were here in prayers. I said something about the Bible, about reading the Bible.
Kwa kusoma Biblia, naona watu tumeshaacha mambo ya kusoma Biblia
I see a lot of people don't read their Bibles no more.
na tumeingia kwa mitandao ya masimu.
And we've gone to social media.
Biblia ni neno tosha katika maneno ya Mungu.
The Bible is enough in the words of God.
Inabidi tusome Biblia tupate kuelewa maneno ya Mungu.
We have to read our Bible so that we can understand the words of God.
Unajua kwamba kuna mahubiri ya kupotosha watu.
Do you know that there's preaching or false preaching?
Kuna wengine wanahubiri mahubiri ya kupotosha watu
There are some people that preach falsely,
kutokana na jinsi wanavyoelewa.
how they feel.
Ila ukisoma kwenye Biblia
But if you read your Bible,
na utaelewa zaidi.
you will understand more.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Inabidi tusome Biblia, na niwaambie wanao wasiokuwa na Biblia, jaribu sana mnunue Biblia.
We have to read our Bibles. And I'll tell those people that don't have Bibles, try your best to buy a Bible so that when you come to church, you come to listen to the Word of God, and the Word of God,
Unapokuja hapa kanisani ni kuja kusikia neno la Mungu, na neno la Mungu hauna nalo kwenye nyumba yako, hauna Biblia kwenye nyumba yako, hauna Biblia kwenye unaenda pote, hausome Biblia, unasubiri mahubiri tu.
you don't have it in your house. You don't have your Bible in the house. You don't have a Bible anywhere you go. You don't even read it. You just wait for Sunday preaching.
Ndio unaweza kuna wengine wanaweza kasoma Biblia
True, there is some people that can read the Bible, but won't understand anything.
ila wasielewe kutokana na jinsi walivyoumbwa.
They won't understand. Depending on how they're created.
Sio wote tuna hekima inapishiana.
Not all of us have the same wisdom.
Kuna wenyewe wanasoma ila waelewe vizuri, na wengine wanasoma wanaelewa vizuri, ila sasa unaposoma nafasi kwenye uelewe.
There are some people that might read but won't understand. And some people will read and understand very quickly. But when you read somewhere that you don't understand,
Ndio maana tumekuja hapa kama watumishi wa Mungu, na ndio maana kanisa zipo hapa kwa kutuelimisha na kututafsiria maneno magumu tusiyoyaelewa.
that's why we're here as servants of God. That's why churches are here, so that it can help you and interpret what you did not understand.
Kwa hiyo Biblia ni halali,
So the Bible is true.
inabidi tuusome siku zote
We have to read it every day so that we can understand.
ili tupate kuelewa. Tunaweza kupata hekima ya Mungu.
Can we get wisdom?
Nani wanaweza kupata hekima ya Mungu?
Who can get godly wisdom?
Hekima ya Mungu
Godly wisdom.
inaweza ikapewa wanani?
Who can get it, or who can be given the godly wisdom?
Na acha tusome kitabu cha Mithali.
Let's read Proverbs.
Tusome Mithali 2 mstari wa 6, ni mstari mmoja.
Proverbs 2:6.
Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Amen.
Amen. Watu hupewa hekima kutoka kwa Bwana
People are given wisdom from God and knowledge.
na maarifa. Hakuna mwingine anayetoa hekima kwa watu,
No one else gives wisdom to people.
ni Bwana.
It's only the Lord.
Ni neno la Mungu linalokuwa kwenye Biblia,
It's only the word of God in the Bible.
ndo lenye, yeye ndo mwenye anatoa,
That's who gives.
ndo mwenye anatoa hekima.
That's who gives wisdom.
Inatakiwa hekima inatupasha tusome Biblia na ndo neno la Mungu, na hiyo neno la Mungu ndiyo maneno la Mungu yanayotupa hekima.
We have to read our Bible, and that's the word of God. And that word of God, those are words that are going to give us wisdom.
Tukiyasoma na kuyashika
When we read them and follow them or obey them, we will have wisdom.
tutakuwa na hekima. Kwa hiyo tusome Biblia, tusikome kusoma Biblia.
So let's read our Bible. Let's not stop reading our Bible.
Kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
From his mouth comes knowledge and understanding.
Yeye Mungu ndo anatoa maarifa
God is the one that gives knowledge
kwa wale wote wanaomwamini.
to those that have faith or believe in him.
Anatoa maarifa yote kwa sababu wamemwamini.
He gives knowledge because they have believed in him.
Biblia inabadilisha mtu.
The Bible can change someone or changes someone.
Maneno ya Mungu yanabadilisha mtu.
The Word of God changes someone.
Na ukiyasoma kwa ndani na kuelewa,
And if you read them deeply and understand,
kwa uhakika najua utabadilika.
truly you will be changed.
Kwa hiyo tusidharau mabiblia,
So let's not humiliate our Bible
yaani tuendelee na kuambatana na mambo ya masimu,
and just follow social media. Let's not leave our Bibles and follow social media.
na Biblia tuiache, tusiambatane nayo.
Let's not just leave our Bibles and follow social media.
Kwa hiyo tusome Biblia sana
Let's read our Bibles a lot
ili tupate kuelewa.
so that we can understand.
Acha tusome kitabu cha Matendo ya Mitume,
Let's read the book of Acts.
hapo ndo tutaona zaidi
That's where we're going to see more.
maneno ya Mungu, ni nani anaweza kapata hekima.
The words of God. Who can get wisdom?
Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari na 34.
Let's read Acts 10:34.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Amen.
Amen. Mungu hana upendeleo.
God does not have partiality.
Tujue kwamba Mungu hana upendeleo.
Know that God shows no partiality.
Usijidanganye, Mungu hana upendeleo.
Don't deceive yourself. God shows no partiality.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Anayepata hekima ni yeyote, mtu yeyote anayekubali neno la Mungu, huyo anapata hekima.
The person who gets wisdom is anyone who accepts the word of God. That person gets wisdom.
Na asiyekuwa na imani
And the person who doesn't have faith,
anaweza akapata hekima naye kutoka kwa Mungu, kwa sababu hana ubaguzi.
they could get wisdom too, coming from God, because he does not show partiality.
Yeye hana ubaguzi, ni kwa mtu yeyote.
He does not show partiality. He is for everyone.
Hekima anaitoa kwa yeyote, ila ukiwa umejiviringisha kwenye mambo ya dunia
He gives wisdom to anyone. But if you have left the world,
itakuwa vigumu kidogo.
but if you stay in the world or in the world It will be hard for you.
Na ndio maana neno la Mungu liko hapa kusudi litubadili, kusudi tupokee hiyo hekima kutokea neno la Mungu.
That's why the Word of God is here, so that it can change us, so that we can receive that wisdom from the Word of God.
Ni kuacha mambo yote yale yote mabaya na kuambatana na Mungu ili tupate kupata hekima.
Is to leave everything, everything that is bad, and just follow God, so that we can be able to get wisdom.
Na ukishapata hekima ya Mungu ama ukishakubaliwa na Mungu, ye Mungu atakuwa upande wako.
And once you get wisdom, or once you've been accepted by God, God himself will be with you.
Popote utaenda atakuwa upande wako.
Everywhere you go, he will be with you.
Huwezi ukazuiliwa na kitu chochote kwa sababu umeshakuwa upande wake.
You cannot have any obstacles because you are obeying him.
Kwa hiyo tusome Biblia ili tupate kuelewa, kwa sababu Biblia inatuongoza kwa safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu ni maneno ya Mungu.
So let's read our Bible so that we can understand. Because the Bible leads us on our journey to heaven. Because they're the words of God.
Tangu tulipoanza dunia na sasa tungali tunasoma Biblia, na yale maneno tunayoyafikia kwa mbele yote yamo kwenye Biblia hii.
Since the world was started, and until now, we still read the Bible. And the what we see, or the stuff that we sing now, they're all in the Bible.
Tunayofanya mwaka kwa mwaka, tunaenda mbele, tunaenda tunatimiza maandiko.
Everything we do yearly, we're fulfilling the Word of God.
Maandiko yote yamo ndani ya miaka ijayo, tutaenda tunayaona kwenye Biblia.
We're fulfilling the writings that are in here for the future.
Na
We see them in the Bible.
ndio maana kipindi cha kwanza tulijifunza kuhusu Biblia ni nini.
And that's why the first session when I preached, I taught about the Bible and what's the Bible.
Nasema kwamba Biblia ni neno la Mungu
We say the Bible is the Word of God, the true Word of God.
kamili, na yenyewe ndio mwanzo na mwisho.
And it's the beginning and the end.
Hakuna kingine chenye kinaweza haya maneno sio maneno halali.
There's nothing that can go against it to say that it's false.
Biblia ni kamili na mwisho wa maneno yote.
The Bible is true and it's the end of everything.
Kwa hiyo tutaendelea na kusoma cha Mhubiri.
We'll continue reading. We'll read the book of Ecclesiastes.
Kumwacha Bwana ni kufanya nini kulingana na Biblia?
And we'll see leaving God. What do you do when you leave God? Or what does it mean when you leave God?
Unapomwacha Bwana, acha tusome kitabu cha Mhubiri
When you leave God, let's read Ecclesiastes.
12,
Ecclesiastes
tuanze na mstari wa 13.
12:13.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Ndiyo, kumcha Bwana ni nini? Ndiyo, baada ya hayo yote yaliyokwisha semwa, bado kuna hili linalotakiwa: mche Mungu na uzishike amri zake. Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Kuacha Bwana sio mambo ya halali.
Leaving God is not right.
Biblia inatuambia inabidi tumche Bwana,
The Bible tells us to fear God,
tumche Bwana na tuzishike amri zake.
and keep his commandments.
Na amri zake ni amri zile za Musa.
And his commandments, those are the commandments we got from Moses, or given by Moses.
Najua wengi
I know a lot of people
amri za Musa zimeandikiwa kwenye mawe mawili, vipande vya mawe mawili.
that commandments were written on two stones.
Najua wengi huwa hawayashikilie zaidi,
I know a lot of people do not keep these commandments.
lakini Agano Jipya lilipokuja
But when the New Testament came,
lilisema kwamba nimekuja kujazia, yaani kujaza.
it said that I've come to fulfill,
Kuna amri zingine
but there is some commandments
zimeongezewa zaidi.
that have been added to those that we received.
Kuna amri ya usharati,
There is a commandment of do not commit adultery.
yaani ya kuzini.
Adultery.
Hiyo amri ya kuzini kwenye Agano la Kale inasema kwamba usizini,
That commandment in the Old Testament, it says do not commit adultery.
inasema kwamba usizini.
Do not commit adultery.
Ila ukija kwenye Agano Jipya
But when you read in the New Testament, it says,
inasema kwamba Yesu akasema kwamba najua kwamba amri hiyo inasema kwamba usizini, lakini mimi nasema kwamba unapomwangalia mke mwenzako na kumtamani umeshazini.
Jesus said, I know that that commandment says do not commit adultery, but I say that when you look at your friend's wives and admire them, you've already committed
Umeshazini.
You've already committed adultery.
Ila kwa Agano Jipya linasema usizini, usifanye tendo la uzinifu.
But in the Old Testament, it says do not commit adultery.
Ila kwa Agano Jipya linaongeza na kusema kwamba unapomwangalia na kumtamani umeshazini.
But in the New Testament, it adds and says, when you look at your friend's wife and admire them, you've already committed adultery.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo neno la Mungu ndio linaongea hapa.
So the word of God here says,
Baada ya hayo yote yaliyokwisha semwa, hayo mambo yote yaliyokwisha sema, bado kuna hili linalotakiwa:
at the end of the matter, all has been heard, all that has been heard, there is one thing that is needed.
mche Mungu na uzishike amri zake, kwa sababu hilo ndilo jukumu
Fear God and keep his commandment. For this is the whole duty
aliloumbiwa binadamu.
of a man.
Hilo jukumu la kukubali amri zote na kuzifata
The duty of accepting all commandments and keeping them.
ndio lenye tumeumbiwa.
That's why we were created.
Tulipoumbwa ni kuheshimu hizi amri 10,
When we were created, we were created to keep these commandments, to respect them and keep them.
kuziheshimu na kuzishika, kwa sababu usipozishika
Because if you don't keep these commandments,
najua haujaamini zaidi na kumfuata Yesu, kwa sababu mambo yote ya kuamini kwa neno la Mungu yamo katika amri hizo 10 tu.
you've not truly obeyed and followed God, because everything of believing is in those 10 commandments.
Maneno yote tunayoongea, haya maneno ndio makuu zaidi kwenye Biblia.
Everything that we say, those are the greatest in this Bible.
Ila neno la Mungu linasema kwamba neno kuu katika amri hizi ni la upendo.
But the Word of God says that the greatest in these commandments is love.
Upendo ni neno la kwanza.
Love is the first greatest commandment.
Unapompenda mwenzako, unapopenda familia yako, unapopenda jirani yako, unapopenda huyo adui yako, umetimiza amri zote.
When you love your brethren, when you love your family, when you love your neighbor, when you love your enemy, you have fulfilled the commandment.
Kwa sababu huwezi kumfanyia ndugu yako mabaya,
Because you can do something wrong to your friend.
kwa sababu neno la upendo ni la muhimu zaidi kwa binadamu.
You cannot do something wrong to your friend because love is very important to a human being.
Kwa hiyo tushike amri za Mungu zote
So let's keep all his commandments
ili tupate kuendelea tukiwa kamili kwa neno la Mungu.
so that we can go forward with the word of God.
Na kusoma Biblia inaweza kutuongoza kwenye imani.
And reading the Bible, it can also lead us in faith.
Inaweza ikatuongoza kwenye imani ya kweli.
It can lead us in true faith.
Lakini si watu wote wanaoamini, wanaoelewa.
But not all people understand that.
Na nimeshaongelea zaidi.
And I've told about this before.
Si watu wote wanaoelewa wanaposoma Biblia.
Not all people understand when they read the Bible.
Inabidi tunaposoma Biblia tupate kuelewa.
When we read the Bible, we have to understand.
Ila Biblia inasema kwamba sio wote wanaoelewa.
But the Bible says, not all of us understand.
Si wote wanaoelewa wanaposoma.
Not all people understand when they read.
Acha tusome kitabu cha Waefeso
Let's read Ephesians,
na tutamalizia hapo.
and that's where I will end.
Ni fundisho ndefu sana
This is a very long teaching,
kutokana na muda,
but because of time,
na ndio maana tunaenda tukikatakata maneno,
that's why we're teaching it in session.
na mengine tutayasoma, tutaendelea.
We will continue more.
Waefeso 1:13.
Ephesians 1:13.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Nanyi pia watu wa mataifa mengine mlisikia ujumbe wa kweli, yaani habari njema. Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Tumesikia habari njema.
We've heard the gospel of salvation.
Tumeshasikia habari njema kutoka pande zote za dunia
We've heard the word of truth from all corners of the world.
wakihubiri neno la Mungu.
As they preach the gospel, we've heard.
Tumeshasikia. Sasa kwa nini tugeuke?
So why would we change?
Kwa nini tusiendelee kufanya mambo haya na kuyashika?
Why wouldn't we follow the word of God and words and act on them.
na kuyafanyia kazi. Tumeshayashika.
If we hold them or keep them,
Acha niongee kidogo kutokana na neno hili.
let me say something briefly about this word.
Unajua tunaposhika neno la Mungu na hilo neno la Mungu likitugeuza
When we keep the word of God, and if the word of God changes us,
na kutugeuza kuwa watu wapya
and it changes us into new people,
na watu wa kuamini Mungu na kuwa na hekima tofauti kwa yale mataifa tuliyoyaacha, wale wa zamani tuliowaacha wakiwa kwenye hali mbaya, hawatafurahia.
people who believe God, people who have wisdom in the world that we left, in the past that we left, if they are struggling, they won't be happy.
Hawatafurahia wewe kuwatoka ndani,
They won't be happy. For you to leave the world, they won't be happy.
hawatafurahia. Na ndio maana sisi kama Wakristo tunapookoka na kufata neno la Mungu kamili na kufanya kazi ya Mungu, wale wa mataifa hawafurahii.
That's why us as Christians, when we're saved and follow the word of God truly and work for Him, the worldly people, they're not happy about it.
Na ndio maana tunapigwa vita, na ndio maana tunapigwa vita zaidi kusudi turudi kule kule.
That's why we're full. That's why we're at war, so that we can go back to the world.
Kwa hiyo tuwe angalisho, tuwe angalisho na mataifa.
So we have to be very careful. We have to be very careful with the worldly people.
Vijana, tuwe angalisho na mataifa.
The youth, be careful with the worldly people.
Msiwasikilize maneno mabaya wanayoyafanya ili mna nyinyi muyaendee, kwa sababu wenyewe wa mataifa ni watu wa dunia.
Don't listen to them. The words that they tell you, the acts that they do for you to follow. Because they are the world. They are worldly.
Kwa hiyo tuwe angalisho.
So let's be very careful.
Tunapookoka tuokoke kweli kweli na tusirudi kwa yale ya zamani.
When we are saved, let's truly be saved and not go back to the past.
Inabidi tuwe kamili.
We have to be true.
Ijapokuwa tunapatwa na matatizo,
Even if we find struggles or challenges, let's not be tired.
tusichoke. Tuendelee na neno hilo la Mungu mpaka mwisho, kwa sababu hiyo neno njema imetuletea wokovu.
Let's continue with the word of God till the end. Because this true word has given us salvation.
Na ndo jinsi Biblia imetuambia hapa, tumeshaokoka, tusirudi nyuma.
And that's what the Bible tells us here. We've been saved. Let's not go backward.
Na tunapopigwa vita na watu hao, tusijali,
And when we go through struggles, let's not worry.
tuendelee na kazi ya Mungu.
Let's just continue with the work of God.
Tunasikia kwamba mkamwamini Yesu Kristo naye Mungu ili kuonesha nyinyi ni wake.
And if you believe in Him, it shows that you are His.
Mmeshamkubali na yeye ameshakuwaona kuwa nyinyi ni wake.
You've accepted Him. And He sees you as His people.
Kwa hiyo tusirudi kwenye mambo mabaya.
So let's not go back to our past.
Je, wewe umeshaokoka?
Have you been truly saved?
Umeshamkubali Yesu?
Have you accepted Christ?
Uko upande wa Yesu?
Are you with Christ?
Nacha nirudi kidogo, nirudilie kusudi tuelewe vizuri.
Let me just read it again so we can understand.
Nanyi pia watu wa mataifa mengine mlisikia ujumbe wa kweli. Wa mataifa wameshasikia ujumbe wa kweli, ila kuna mataifa wengine wameshabaki kule. Yaani habari njema iliyowaletea wokovu. Mkamwamini Mkristo naye Mungu ili kuonesha kuwa ninyi ni wake. Akaupiga muhuri kwa kuwapeni yale Roho Mtakatifu aliyetuahidia.
In Him also, when you heard the word of truth, the gospel of your salvation, and believed in Him, were sealed with the promised Holy Spirit. Amen.
Alitukubalia na akatupa Roho Mtakatifu
He accepted and gave us the Holy Spirit
aliyetuahidia.
that He promised to us.
Waliookoka wana Roho Mtakatifu.
Those that are saved have the Holy Spirit.
Waliookoka kweli wana Roho Mtakatifu.
Those that are truly saved have the Holy Spirit.
Na hiyo Roho Mtakatifu ndio inayowatumia
And that Holy Spirit is what leads them
kwa mambo yote wanayoyafanya.
in everything that they do.
Kwa hiyo tusimpoteze Roho Mtakatifu.
So let's not lose the Holy Spirit.
Je, wewe unajisikia kuwa na Roho Mtakatifu?
Do you feel that you still have the Holy Spirit?
Una Roho Mtakatifu kweli?
Do you truly have the Holy Spirit?
Kwa mambo yote unayoyafanya unajisikia kuwa na Roho Mtakatifu?
With everything that you do, do you really feel that you still have the Holy Spirit?
Najua tangia leo ujiswali,
I know from today, I want you to ask yourself, I want you to ask yourself
Ujiswali na ujue kwamba una Roho Mtakatifu.
and know if truly you have the Holy Spirit.
Kwa mambo yote tunayoyafanya,
With everything that we do,
kwa mambo yote tunayoyasapoti kwa wengine.
with everything that we support,
Unaposapoti mwingine kwa mambo mabaya,
when you support someone to do something wrong,
usijifanye kuwa na Roho Mtakatifu.
don't think that you still have the Holy Spirit.
Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu
Because if you have the Holy Spirit,
huwezi kumweka mwenzako kwenye shimo.
you cannot support someone to go into the wrong.
Wewe unakuwa ni mtu wa kumshauri.
You will be someone to advise them.
Wewe unakuwa ni mtu wa kuwa pembeni yake na kumsaidia,
You'll be someone to help them and uplift them
kwa kuwa umeshapata Roho Mtakatifu.
because you have the Holy Spirit.
Kwa hiyo sasa tujue kwamba Biblia ni mwisho wa maneno yote.
So now, let us know the Bible is the end of all words.
Inabidi tusome Biblia.
We have to read our Bible.
Inabidi tusome Biblia kweli na tupate kuelewa maneno ya Mungu, kwa sababu Biblia ni neno la Mungu, na tukisoma hiyo Biblia, hiyo Biblia neno la Mungu awe pamoja nasi.
We have to truly read our Bible so that we can understand the Word of God. Because the Bible is the Word of God, and when we read it, what will make the Holy Spirit use us to be with us.
Najua Roho Mtakatifu yupo hapa kweli, ameshatumwa zamani, ila ukiwa pembeni na maandiko ya Mungu anayosema,
I know the Holy Spirit is truly here. He's been saved. But if you're against the Word of God,
sijue kama unaweza ukapata Roho Mtakatifu.
I don't think you can get the Holy Spirit.
Inabidi kutakasa maisha yako,
You have to cleanse your life first
kuwa kamili kwa maneno ya Mungu.
for you to be righteous with the Word of God.
Hapo Roho Mtakatifu ataishi pamoja nawe, kwa sababu Roho Mtakatifu sio wa matengano.
That's when the Holy Spirit will live with you. Because the Holy Spirit is not here to separate.
Roho Mtakatifu sio wa mambo mabaya.
The Holy Spirit is not for wrongdoing.
Tabia zote sio za Roho Mtakatifu.
Not all bad behaviors are known for the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu anaishi kwa mambo mazuri.
The Holy Spirit lives in right doing.
Nafsi yako ikiwa takatifu
When your heart or soul is righteous and clean, that's the house of the Holy Spirit.
inakuwa ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Ila nafsi yako ikiwa ni ya mambo ya dunia,
But when your soul is filled by the worldly thing,
Roho Mtakatifu hawezi akachanganya na mambo ya dunia.
the Holy Spirit cannot mix with the worldly.
Kwa hiyo tuwe kamili katika neno la Mungu,
So let us be true with the Word of God.
tukubali Yesu atugeuze, tusome neno la Mungu na kulishika,
Let us accept for Christ to change us. Let us read the Word of God and keep it
ili Mungu apate kutupa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu,
so that God can give us the Holy Spirit in our lives,
na tupate kupata na hekima ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu limesema kwamba Mungu si wa apendelee.
so that we can also get wisdom from Him. Because the Word of God has said, God does not show partiality.
Mungu si wa mapendeleo.
God does not show partiality.
Hawezi kumpa ule akunyime wewe.
He cannot give us your friend and not give you.
Inatokana na maisha yako, yale maisha unayoyaishi ndani, yale maisha yanayomhuzunisha Mungu.
It depends on your life. The life that you're living now. The life that does not please God.
Kwa hiyo tujitakase ili tupate kupata Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu.
So let us cleanse ourselves so that we can receive the Holy Spirit in our life.
Na neno hili limekomea hapa,
The word has ended here.
na Mungu awabariki sana.
And may God bless all of you.
Niwaambia utabarikiwa.
I said we'll be blessed.
Amen. Tuseme nini kwa mwalimu wetu?
What should we say to our teacher? May God bless him.
Ametuambia maneno makubwa sana.
He taught us great words.
Kusoma Biblia.
Read your Bible.
Watu wengi hawana tena muda ya Biblia.
A lot of people don't have time to read their Bibles no more.
Wako kwa mitandao, kwenye masimu tu.
They're just on social media and their phones.
Siku haiwezi kaanza na ikakoma kama mtu hajafungua simu.
That they cannot begin and end without someone using their phones.
Hajaingia mtandao. Lakini mtu anaweza anja Monday mpaka Sunday hajasoma Biblia.
But people can go from Monday to Sunday without reading their Bibles, even in one verse.
Hata mshairi moya. Na ukikosa neno la Mungu hautakosa maneno.
And if you don't have the Word of God, you won't have word.
Ndio maana watu wana maneno lakini hawana neno la Mungu.
That's why a lot of people have words, but they don't have the Word of God.
Anasema sana.
They speak a lot.
Na wenye vikuono unaingilia tu.
You speak even stuff that don't, you don't mind your business.
Hauna mipaka.
You don't have limit.
Nimezungumza juu ya hekima.
He taught about wisdom.
Ukikosa hekima utakuwa na shida na changamoto nyingi maisha yako.
If you don't have wisdom, you will have a lot of challenges in life.
Hata mkikosa hekima, ili kanisa linaweza likafifia siku moja.
If you don't have wisdom, even this church can be broken.
Na wanasema hekima inatoka maneno la Mungu.
And he told us that the wisdom comes from the Word of God.
Hekima inatafsiriwa kwa maneno matatu.
Wisdom is interpreted in three words.
Jambo la kwanza, kujua nini unachohitajika kusema
The first one, knowing what you have to say
na ni wakati gani unapohitajika kukisema.
and when you have to say it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nawezi kuwa umesema neno lililo njema, lakini umelisema kwa muda ambao haihitajiki kulisema, linaamusha magomvi na vita.
You might say something great, but you said it in a time that it was not supposed to be said, and it brings challenges of a fight.
Haleluya.
Praise God.
Au ukisimama mbele ya mtu aliye kama huyo,
And if you stand in front of someone like that,
jua kama uko mbele ya mtu ambao hapa hakuna kitu.
know that you're in front of someone who does not have wisdom.
Kuna maneno tu, hakuna neno la Mungu.
They have only words but not the word of God.
Na jambo la pili linalotafsiri hekima ni kujua vile ya kuwajibu watu.
And the second one that interprets wisdom is knowing how to answer people.
Usipojua vile ya kujibu watu, utakuwa mtu anayeamsha vita mahali vita haingekuwa.
If you don't know how to answer people, you'll be someone who brings fight where there's no fight.
Haleluya.
Amen.
Mtu anaweza kukuuliza unatoka wapi? Nimefika nyumbani sikukuta.
Someone might say, where are you coming from?
Ulikuwa unasema nini?
And you will answer them, what were you saying?
Hiyo ndio jibu nakuuliza. Unasema natoka kuona dada yangu, natoka sokoni, natoka wapi?
Is that what I asked you? You might just say, I came from seeing my sister.
Haleluya. Na watu wengi wameamsha vita
And a lot of people bring fight because they don't have wisdom.
kwa sababu wamekosa hekima. Sasa hapa hakuna kitu.
They don't have wisdom.
Kuna maneno na maneno ndiyo atakupa tu, lakini neno la Mungu aliko.
They have words, but they don't have the word of God.
Kama na neno la Mungu ndani yake, atatoa maneno ya kufariji,
If they have the word of God, they will bring out words of help, words of courage.
maneno ya kuleta faraja. Haleluya. Na jambo la tatu ni kutafakari ni nini unachokihitaji kusema.
And the third one is to think about what you need to say.
Usiporomoke tu kusema.
Don't just say anything.
Biblia inatushauria mara saba zungusha ulimi wako mkinywa.
The Bible advises us to think 7 times.
Kwa hiyo mtu mwenye hekima
So someone who has wisdom, they have a time to speak
ana muda wa kusema, wakati ni saa ya kusema.
when they have to speak.
Ana muda wa kubaki kimya, wakati ni muda wa kubaki kimya.
And they have a time to stay quiet when they need to keep quiet.
Na kisema neno linajenga, linaleta faraja.
And when they say something, it brings courage or hope.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote inakuja kama uko msomaji wa neno la Mungu.
But it all comes if you read your Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na Yesu akasema hili neno ndio litawahukumu, sio mimi.
And Jesus Christ said, this word is what will judge you, not me.
Amen. Acha niishi hapa niseme mingi, maana mwalimu ametuambia yote.
Let me stop from here. I don't want to say a lot because they've already told.
Amen. Mwalimu ametuambia Timotheo.
Our teacher told us about Timothy.
Paulo anamwambia ile maneno ya Mungu yenye ulisikiaka toka mtoto yako
It says that those words that you heard from your childhood
njoo ili kuletea kukomata kupata wokovu.
is what made you grow into having salvation.
Unawaza nani Timotheo alikuwa anapatiliwa maneno ya Mungu na nani?
Who do you think Timothy got the word of God from?
Ukienda ndani ya Biblia utasikia imani ya mama yake, ndio Timotheo alikuwa nayo.
If you go in the Bible and read it, it will say that it was from the faith of his mother, and his mother got it from the grandmother.
Na mama alikuwa na imani ya tati yake na Timotheo. Haleluya. Ni mara ngapi unaambiaka watoto wako neno la Mungu?
How many times do you preach to your children?
Mnafikiri ni wachungaji walikuwa na mhubiri Timotheo?
Do you think it's pastors that preached to Timothy?
Wa kwanza ni mama yake.
The first one was the mother.
Na kama haona hekima, utapatia tu watoto wako maneno.
And if you don't have wisdom, you will only give your children words.
Utawaita mbuzi, utawaita pusi, utawaita ng'ombe, pale ya kuwapatia neno la Mungu.
You will call them names, you will call them goats and cats, but you won't give them the word of God.
Na watakuwa hivyo vile uliwaita.
And they will stay like that because that's what you call them.
Haleluya. Wape neno la Mungu.
Give them the word of God.
Wasukume ku Sunday school wapate maarifa.
Encourage them to go to Sunday school so that they can get knowledge.
Hata wakikomaa itawasaidia kufanya maamuzi yaliyo mema.
When they grow up, it will help them to have great decisions.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu abariki mwalimu wetu.
So may God bless our teacher,
Na endelee kumzidishia tena mengi,
and may God give him more
apate na yale ambayo atatupatia tena kesho
so that he can have something to give us again next time.
na kesho yake. Amen. Ni nani yule anataka tuombe naye? Hamu kabisa ya kusoma neno la Mungu kwako ilishaka kimbia.
Me. You don't have that thirst to Read the Word of God at all.
Na ukishika tu Biblia unasikia ni kama masikio yako yanawasha tu.
And when you hold your Bible, it's like your ears get hot.
Kuna ile movie, ile serie yenyewe uliacha kumalizia, yaani hautulie.
You start thinking about all movies that you didn't finish.
Shairi mwa umetupa Biblia pale, wewe ndio ile kusimu kale kaseri kako kale.
You only read one verse and you run to your phone to check.
Sababu kama unaanza fanya juma mzima usome Biblia, unawaza ni kawaida.
Because if you spend a week without reading your Bible, do you think it's normal?
Ulishakatekwa zamani.
You've been captured already.
Na shetani akikuteka ni kutosha ile kiu ya kusoma neno la Mungu.
And when the devil captures you and stops you from reading the Bible,
Au ukikosa neno la Mungu kweli,
if you fail to read the Bible truly,
kwa wale wataongozwa na Roho Mtakatifu, wewe haumo.
to those that are led by the Holy Spirit, you're not among them.
Mwalimu amewaambia msifanane na dunia.
Our teacher said, don't be like the world.
Sasa kama una neno la Mungu, si maneno ya dunia itakubeba.
So if you don't have the Word of God, the words from the world will take you.
Haleluya. Kuja basi tuombe.
Come so that we can pray.
Mtumishi wa Mungu wako hapa.
Servants of God are here.
Wakuombe Mungu aweke tena ile kiu na hamu ndani mwako
So that we can pray God to bring back that thirst of reading the Bible.
ya kusoma tena neno la Mungu,
So that you can be able to read the Bible again.
na ili neno litakusaidia
And this word will help you
mpaka ufalme wa mbingu.
for you to reach the kingdom of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna yule amesikia tuombe naye,
Is there someone who wants us to pray with them?
basi atapita huku mbele.
They can come forward.
Biblia inasema mbingu kuna shangwe na vigelegele, mtu mmoja akijitambua tu, kuliko maelfu wenye wako mu inconscience, wenye biko mu inconscience hawajitambue.
The Bible says that in heaven there is joy if one person understands themselves. Those that are unconscious, that do not understand themselves.
Na utakuta kuko mtu toka Mande mpaka leo amefungula Biblia ni leo tu.
And you find that some people since Monday, they've only opened the Bible today.
Na wengine hakufungula, alisikiliza tu mwalimu.
And some people did not even open it. They were just listening.
Jambo la kawaida, kuja tuombe.
That's not normal. Come so that we can pray.
Mtumishi wa Mungu, takuja tuombee dada hapa.
The servants of God, you come so that we can pray.
Mungu amtie nguvu, amtie ile hamu
So that God can strengthen her and bring back that thirst of reading the Bible.
ya kusoma neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Naomba watumishi wa Mungu mkuje tumwombee.
Njoo kwa Yesu Mwokozi. Kuwa ulimwenguni ni ziki, kwake ni rahisi. Mbona ukawa dhambini bila uzima wa Mungu? Uje upesi kwa Yesu ili upate amani. Njoo, njoo kwa Yesu Mwokozi, naye atakuokoa. Ulimwenguni riziki kwake ni rahisi. Saa zapita upesi, hazitarudi kabisa. Bado kidogo na tena utapelekwa kuzimu. Njoo, njoo kwa Yesu Mwokozi, naye atakuokoa. Ulimwenguni riziki kwake ni rahisi. Yesu atamchukua bibi harusi mbinguni, na tutaimba milele sifa za Mwana-Kondoo. Njoo, njoo
Kwa Yesu Mwokozi naye ulimwenguni kwake Kristo Yesu. Baba Mtakatifu, neema yako ni kubwa kwa watoto wako Bwana. Tazama, huyu amepiga hatua kuja mbele zako Yesu, maana amejua na amejitambua kwamba Mungu wa mbinguni ameenda mbali na wewe, hata kiasi cha kupoteza muda wake Bwana bila kutafakari maneno yako. Acha Mungu wa mbinguni anapokukaribia Bwana Yesu, sema na moyo wake, Roho wako Mtakatifu apate nafasi tena ndani yake Bwana, amuongoze hatua kwa hatua, Roho Mtakatifu awe
Bwana, tunamwombea mjakazi wako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hali hiyo hiyo imemtoa kwenye iliyokuwa imepotea ndani mwake, na kuomba Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka uiamshe tena kiu hiyo hiyo ya kusoma neno lako ndani ya mjakazi wako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
awe mtu wa oh, kwa jina la Yesu. Saidie Bwana ili aweze kuepuka siku ya hukumu, hukumu ambayo Bwana itatungoja wote kwa jina la Yesu Kristo.
Kilichokuwa kimekufa katika maisha yake ya wokovu kipate tena uhai kwa jina la Yesu Kristo. Maana wewe Mungu ni uzima tena ni ufufuko. Vyote vilikuwa vimelala vipate tena uhai kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Kwenda akiwa ndani ya bahari, ulishika mkono ili asiwe na ulimtembelea Bwana kwa jina la Yesu.
Umutengeneze tena katika neno na katika ukweli, umuimarishe tena katika safari hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
Safari ni ndefu Bwana, lakini pamoja na wewe Baba ataimaliza safari.
Umupee tena ufahamu na ufunuo kwa ajili ya neno lako, kwa jina la Yesu Kristo.
Kama vile Bwana, na ninaamini wewe utamuondokea kama vile Baba, kwa jina la Yesu.
Imeandikwa ya kwamba hatutahitaji walimu wengi, maana Roho Mtakatifu ni mwalimu tosha kutufunza neno lako. Bwana Roho Mtakatifu aendelee kujidhihirisha, aendelee kujitukuza ndani mwake kila mara anapofungua kitabu ili kusoma neno lako. Bwana umvuvie ufunuo unayotoka kwako Bwana, ufurike ndani ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Neno hili limuongoze, neno hili lienee miguu yake, sawasawa vile neno lako linavyosema, kwa jina la Yesu Kristo. Umuvuvie neno kutoka kwako, upatie ufunuo, hekima na maarifa kwa jina la Yesu, ili naye awe msaada kwa walio wengi, na neno lako lienee mahali kote kupitia mjakazi wako. Asante Bwana, maana umetenda, tena umetukuka sawasawa na mapenzi yako. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Uje upesi kwa Yesu ili upate amani. Njoo kwa Yesu Mwokozi, naye atakuokoa. Ulimwenguni ni dhiki, kwake ni raha.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sijui kama katikati yetu tuna wagonjwa.
I don't know if among us there is someone who is sick.
Aliye mgonjwa afanye mkono hivi,
If you're sick, please wave.
anayejisikia vibaya.
If you feel that you're sick, you can wave your hand.
Tunashukuru Mungu maana ametenda.
We thank God that there's no one who is sick.
Sote tuko katika afya njema siku ya leo.
We are all healthy.